بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tulimaliza mlango wa 8, ndio hivyo tulimaliza wote. Naam. Kwa hiyo leo biidhnillah alkarim tutausoma mlango wa 9 katika kitab Ahkamul Janaizi wa Bid'aha, hukumu mbalimbali zinazohusu mazishi na taratibu zake, pamoja na mambo ya kizushi yanayofanyika katika masala ya mazishi na misiba. Anasema shekhe wetu al-Imam al-Allama Abu Abd al-Rahman Sheikhuna al-Imam Hasanat al-Ayyam Mufti Diyar al-Sham bal alimu diyar al-Islam الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى. تاسعا ثناء الناس على الميت. Mlango wa 9 unahusu thanau nnasi ala almayiti, sifa njema kutoka kwa watu juu ya mayiti. Watu wanamzungumzia mayiti vizuri, au tendo la watu kumzungumza mayiti kwa uzuri, ndo mlango huu. Watu wakawa wanamsifu mayiti kwa mazuri na mema aliyokuwa nayo. Huu ni mlango adhim. Anasema masala 26, wasanau bilkhairi ala almayiti min jam'in min almuslimin as-sadiqin. Na suala la kumzungumza mayiti kwa khairi, wasanau bilkhairi ala almayit, jambo la kumzungumza kwa khairi, kwa uzuri mayiti, min jam'in min almuslimin, jambo ambalo limetokamana na mkusanyiko wa Waislamu as-sadiqin, waliokuwa wa kweli. Kukawa kuna kikundi jam' min almuslimin cha Waislamu as-sadiqin, walio wa kweli, wakawa wanamzungumza mayit bisanai al-atir au bi'atir as-sana, wakawa wanamzungumza kwa uzuri, wanayataja mazuri yake. Aqalluhum, uchache wa hao watu wawe ni watu wawili. Aqalluhum isnani, wapatikane angalau kwa uchache wa watu wawili, angalau kwa uchache watu wawili, wakawa wanamzungumza mayit kwa wema. Min jiranihi Al-arifina bihi, miongoni mwa majirani zake wanaomjua, majirani ameishi nao, ya imma ni majirani wake katika kazi, ofisi yake ni jirani na ofisi zao, au majirani yake katika makazi, kwa maana ya nyumba yake imekurubiana na nyumba zao. Min dhawi salah, katika watu wenye uzuri, watu wazuri, salah, wal ilmi, na watu wenye ilmu. Mujibun lahu aljanna, sanaa hii, sifa hizi zitakazotoka kwa watu hawa juu ya maiti huyu, mujibun lahu aljanna, lina mpelekea maiti huyu kupata pepo, bifadlillah, kwa fadla za Allah subhanahu wa ta'ala. Sanaa nzuri na kusifiwa kuzuri na kutajwa kwa maiti kwa mema yake na watu wanaomjua katika Waislamu, watu wazuri wa tabia na matendo, wenye ilmu, majirani zake, angalau wasiwe wengi lakini wakapatikana wawili, mujibun lahu aljanna, hilo linamuwajibishia yeye pepo, lakini kwa fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fihi ahadithu, na katika hili zimekuja hadithi nyingi, zimekuja hadithi zikilithibitisha hili ambalo Sheikh rahimahullah amelitangulizia haya maelezo. Al-awwal, hadithi ya kwanza, an Anas radhiyallahu anhu qala, imepokelewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu amesema Anas, murra ala an-nabii sallallahu alayhi wasallama bijanazatin. Murra ala an-nabii, alipitishiwa au ulipitishwa mwili wa maiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Janaza, tukisema janaza inakuwa ni ule mwili wake, tukisema jinaza tunakusudia jeneza. Kwa hiyo una khiari useme janaza useme jinaza. Lilipitishwa jeneza mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, fa asna au fa uthniya alaiha khaira, likasifiwa jeneza hilo kwa kutajwa ya kheri. Watu wakawa wanamtaja yule maiti kwa kheri, kwamba huyu bwana tulikuwa tunafunga naye huyu Ramadhan, hakuwa akiacha qiyamul layl, hakuwa akiacha tahajjud, tunamfahamu huyu marehemu, mkono wake ulikuwa ni mrefu, kwa maana ni mtoaji mwingi wa kutoa. Mtu mmoja kaanzisha watatabaati al-alsunu bil khairi, ndimi nyingine za watu wengine zikafatilia kuendeleza kuyataja ya khairi. Aliposema mmoja, mwingine naye akasema anamfahamu, wallahi katika jambo hili huyu marehemu alikuwa kadha wa kadha wa kadha. Zikafuatilia ndimi nyingine kuyataja ya khairi juu ya yule mayiti. Faqalu, wakasema katika yale walioyasema, miongoni mwa walioyasema, na hii ni ziada ambayo Sheikh ameiweka kutoka katika hadithi nyingine, kama ambavyo watatabaat al-alsunu ni ziada, Amewekea mabano, amewekea qausain. Kadhalika faqalu amewekea qausain. Faqalu, wakasema katika yale walioyasema, kana ma alimna yuhibbu Allah wa rasulahu, huyu mait kwa yale tunayoyajua sisi, huyu alikuwa akimpenda Allah na mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Katika ziada nyingine wakasema wayamalu bi ta'ati Allah, wayamalu bi ta'ati Allah, na alikuwa akiyafanya yale ya taa. Huyu marehemu alikuwa akiyafanya yale ya taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika ziada nyingine wayas'a fiha, na akipupia kuyafanya hayo. Faqala nabiyullah sallallahu alayhi wasallama, akasema nabii wa Allah sallallahu alayhi wasallama, wajabat wajabat wajabat, imemuwajibikia, imemuwajibikia, imemuwajibikia. Kwa maana ya imemthubutukia, imemthubutukia pepo, imethubutika pepo kwake yeye, thabata. Kama wanavyosema ulama kwamba alwujub ambao wameutaja Bwana Mtume katika hii hadith alayhi salatu wassalam mahala hapa akasema wajabat wajabat, huu wujub, wajibu huu maana yake hapa ni athubut, imemthubutukia. Sio wajibu kwamba mtu anamuwajibishia Allah kwamba ni wajibu kwake yeye kulifanya jambo fulani. La, hakuna anayeweza kumwajibisha Allah tabaraka wa taala kwa jambo lolote. Hakuna ambaye atamwajibishia Allah kitu, jambo, mtu huyo hayupo wa kumwajibishia Allah subhanahu wa ta'ala kwamba ya Rabbi, matendo yangu mema niliyofanya ni wajibu niingize peponi, wajibu niingize peponi. Hakuna anayeweza kumwajibishia Allah subhanahu wa ta'ala. Na wala wewe huingii peponi kwa mukabil wa matendo yako, hutoingia peponi kwa mukabil wa matendo yako, kwamba kwa matendo yangu haya mimi nimestahiki kuingia peponi. La, sababu waweza ukatenda matendo miaka 20 ya kiibada, Allah akakwambia matendo yako haya ya miaka 20 ya kiibada haya tunajilipa kwa neema ya macho tuliyokupa, neema yetu ya macho tuliyokupa tunajilipa haya. Tunataka matendo ya miaka 20 mengine tujilipe sikio. Wewe ulikuwa ukisikia? Tunataka matendo ya miaka 20 tujilipe sikio. Miaka mingapi imekatika? 40. Wewe ulikuwa unanusa harufu za udi na manukato. Tunataka miaka 20 ya kiibada imekatwa. Miaka mingapi? 60. Na umri wa umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam miaka mingapi? Ma baina 60 ila 70. Kuna neema yetu ya kuhisi kupitia hawasi, miongoni mwa hawasi al-khamsa ngozi. Tumekupa ngozi wewe unahisi kwayo, ndio sio? Ndio. Tumekata matendo ya miaka 20. 60 jumlisha 20 80. Bado tukudai usingizi wetu, tukudai kupiga chafya, Tukudai kupiga miayo, tunakudai wewe kupumua, kupumua kwa maana zote mbili, kupumua juu, kupumua chini, ulikuwa utakuwa na upepo wewe, tukudai kadha. Kwa hiyo hakuna atakayeingia peponi kwa mukabili wa matendo yake, kwamba matendo yangu haya yanakabiliana na mimi kulipwa pepo. Hakuna atakayefanya hayo, wala huwezi kumwajibisha Allah kwa hilo subhanahu wa ta'ala. Naam, imekuja aya udkhulul jannata bima kuntum ta'malun, ingieni peponi kwa sababu ya yale mliyoyafanya, sio kwa mukabil wa yale mliyoyafanya. Kuna tofauti kati ya kuingia peponi kwa sababu na kuingia peponi kwa mukabil. Mukabil ni nini? Nina 500 yangu, nina haya maji. Maji haya niliyapewa kwa mukabili ya 500 yangu. Nipe maji nikupe 500. Hii ni mukabil. Kama maji haya thamani yake ni 500. Kwa hiyo hili peponi halipo. Kwa hiyo ukilifahamu hili kwamba hakuna atakayeingia peponi kwa mukabil wa matendo yake, bali ataingia peponi kwa sababu ya matendo yake. Elewa kwamba hakuna anayeweza kumwajibishia Allah chochote, kwamba hili ni wajibu Allah alitende. Wajibu. Wajibu Allah tuletee mvua ni wajibu. Wajibu Allah tuletee jua ni wajibu. Hakuna ambaye anamuwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nasema haya kwa sababu wanastadili baadhi ya watu wapotovu kupitia nusus kama hizi kusema kwamba Allah ni wajibu juu yake awafanyie waja wake yale yaliyokuwa na maslahi nao, wajibu kwa Allah yafanye hayo. Mshawasikia hao? Wanaitwa al-Mu'tazila. Mu'tazila katika itikadi zao ambazo zimekhalif manhaji ya Ahlus Sunnah wal Jamaa, wao husema inna Allaha yajibu alayhi an ya'mala al-aslah liibadihi, Allah ni wajib juu yake awatendee waja wake yale ambayo yatakuwa na maslahi na wao. Sasa ulama wanasema wal aslu annahu la yajibu ala Allah shay. Hii ndiyo asli. Asli ni kwamba hakuna lolote litakalowajibika kuwa ni wajibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bali thawabu fadlu, akikupa thawabu basi amekupa kwa fadhila zake, amekupa kwa fadhila zake. Wal iqabu adlu, akikuadhibu basi amekuadhibu kwa uadilifu wake. Na la yusalu amma yafalu, haulizwi kutokamana na yale anayoyafanya. Kinyume na Mu'tazila wanaomuwajibishia Allah mambo. Kina Az-Zamakhshari anasema Az-Zamakhshari yajibu ala Allah fi'lu as-salah au al-aslah au huma ma'a min ajli maslahati al-insan, wajibu kwa Allah kuyafanya yaliyo mazuri au mazuri zaidi kwa maslahi ya waja wake. Hii sio aqida ya Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo tukisema wajabat, amewajibikiwa, amewajibikiwa kwa maana imemthubutukia pepo, sio kwa maana ni wajibu Allah muingize peponi. Wajibu, nani mwenye uwezo wa kumwajibisha Allah? Hakuna, bali yeye ndiye anayewajibisha waja wake, na yeye mwenyewe ndiye anayejiharamishia Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye anayejiwajibishia yeye mwenyewe, anajiwajibishia na anajiharamishia. Ya ibadi inni haramtu dhulma ala nafsi waja'altuhu bainakum muharrama fala tadhalamu.
Ameitaja al-Imam nani? An-Nawawi katika kitabu gani? Al-Arba'in. Enyi waja wangu, hakika mimi nimeiharamisha dhulma juu ya nafsi yangu. Allah akajiharamishia dhulma, asidhulumu, kwake haramu. Nani kamharamishia? Amejiharamishia yeye mwenyewe Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo yeye mwenyewe pia ndiye anayejiwajibishia. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin, imekuwa ni wajibu kwetu sisi kuwanusuru waumini wa kweli, wajibu kwetu sisi, amejiwajibishia yeye Allah tabaraka wa taala, hakuna wa kumwajibishia, kinyume na wanavyosema al-Mu'tazila, wafuasi wa kina Wasil ibn Ata na wafuasi wa kina Amru ibn Ubaid na wengineo ambao wamewakhalif ahlu sunnati wal jamaa, na waliokuja baada yao kama kina Abu Ali al-Jubbai, Abu Ali al-Jubbai ambaye alifanya mnadhara siku moja na Abu al-Hasan al-Ash'ari, Abu al-Hasan al-Ash'ari ambaye yeye pia alikuwa kwenye pote la Mu'tazila, mwanzoni alikuwa katika Mu'tazila Abu al-Hasan al-Ash'ari, kisha baada ya munadhara aliyofanya na Abu Ali al-Jubbai juu ya itikadi yao kwamba Allah ni wajib juu yake awafanyie maslahi waja wake, Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullah akamhoji shekhe wake Abu Ali al-Jubbai juu ya itikadi yao hii Mu'tazila. Akamuuliza akamwambia, hebu niambie kwa mujibu wa itikadi hii kuhusu watu watatu, ndugu, baba mmoja mama mmoja. Katika hawa ndugu watatu, ahaduhum kana mu'minan taqiyan barra, mmoja wao alikuwa ni mu'min mchaji, barra, mwema, katika wale watatu. Wa pili kana kafiran fasiqa, alikuwa ni kafir fasiq. Wathalith, watatu wao, mata sabia, alifariki akiwa ni mtoto mdogo, hajabaligh. Anamhoji juu ya itikadi yao kwamba ni wajibu kwa Allah awafanyie waja wake lenye maslahi nao. Abul Hasan al-Ash'ari aitwa nani? Abul Hasan al-Ash'ari, ahsant. Anamhoji Abu Ali al-Jubbai, ras fi al-Mu'tazila, kiongozi wa Mu'tazila, kwamba mmoja katika wale ndugu watatu alikuwa ni mu'min taqi bar, mu'min mchaji mwema. Wa pili kafiran fasiqa, alikuwa kafir fasik, maovu yote aliyofanya. Watatu mata sabiyan saghira, alikufa mdogo kabla albulugh. Je, zikoje hali zao hizo? Vipi kwa mujibu wa itikadi hii kwamba Allah ni wajib awafanyie waja wake al-aslah, lenye maslahi na wao? Huyu kafa kafiri, huyu alikuwa ni mu'min taqi bar bar bar, huyu mata sabiyan saghira. Akasema Abu Ali al-Jubbai kwa mujibu wa itikadi yao. Ama zahidu, ama yule mcha Mungu azahid, aliyeipa dunia mgongo akawa mcha Mungu mu'min bar, huyo fi darajat, yupo kwenye madaraja ya juu kabisa peponi, azahid. Wa amma alkafir, ama yule kafiri ambaye alikuwa ni fasik katika wale ndugu watatu, fa fi darakati, Yupo kwenye darakat. Kuna darajat na darakat. Pepo ni darajat, zinapanda kwenda juu, darajat. Moto ni darakat, unashuka chini. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya darajat na darakat. Azahid yuko katika darajat, yani ad-darajat al-ula, na huyu al-fasiq al-kafir yupo kwenye darakat, mashimo ya chini ya moto wa jahannam. Wa amma sabi, ama yule mtoto ambaye Allah alimfisha akiwa ni mdogo, atakuwa ni katika watu waliosalimika. Jawabu lake lilikuwa ni hili, Abu Ali al-Jubbai kumjibu Abu al-Hasan al-Ash'ari. Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari akamhoji tena baada ya jawabu lake hili, akamwambia fa in arada as-saghiru an yas'ada ila darajati az-zahid fahal yu'dhanu lahu. Bado tunaangalia msingi wa maslaha. Je, huyu mtoto mdogo akitaka apande daraja amfikie yule zahidi mchaji, ataidhinishwa yeye kuyafanya hayo? Ataweza kupanda daraja amfikie yule zahid? Akajibu Abu Ali al-Jubbai akasema la, hataruhusiwa, hataruhusiwa. Liannahu yuqalu lahu, kwa sababu akitaka kuyafanya hayo kwamba apande daraja aelekee kwa kaka yake, ataambiwa inna akhaka innama wasala ila hunaka biamalihi, wewe kijana, kaka yako amefikia kwenye daraja hiyo kwa sababu ya amali zake alizozifanya kule duniani. Wewe hujazifanya zile amali zake, umekufa mdogo wewe. Qala, akaendelea kumuuliza Abul Hasan al-Ash'ari, fa in qala, kama yule mtoto baada ya kuambiwa maneno hayo, pepo hii unayoitaka ya kaka yako huwezi kuipata kwa sababu kaka yako alifanya jitihada, amali zake zikamfikisha kule, wewe huruhusiki kwenda kule. Kama huyu mtoto aliambiwa haya, akiuliza akisema mataksiru minni, akimuuliza Allah, sasa kwani Mola wangu mimi nilikuwa na mapungufu gani? Hakika wewe ma abqaitani, kosa si langu. Wewe kama hutaki mimi nifike pale kwenye daraja la yule, wanihukumu kwa kosa ambalo si langu. Lau ungelinibakisha ukanipa uwezo wa kufanya taa kama alivyoifanya kaka yangu, bila shaka nisingelifika hapa. Vipi akimuuliza Mola wake maswali haya? Nani anauliza swali hili? Abul Hasan al-Ash'ari. Anamuuliza nani? Abu Ali al-Jubbai, Sheikh wa Mu'tazila. Akajibu Abu Ali al-Jubbai akasema, yaqulu Allahu lah, Allah atamwambia kwa mazingira hayo, Allah atamwambia hivi, kuntu a'lamu annaka law baqita la'asaita, mja wangu wewe mtoto mdogo, mimi Mola wako nilikuwa najua kwamba wewe lau ungelibaki na kuendelea kuishi kule ulimwenguni ungelifanya maasia, na ungefanya maasia ungestahiki kuadhibiwa. Mimi Mola wako nimechunga maslahi yako, nimechunga maslahi yako. Faraaitu maslahatak, nikayachunga maslahi yako. Ndio maana nimekuchukua ukiwa ni mdogo, ili usifikie kwenye ukubwa ambao ungeyafanya kama yale aliyoyafanya kaka yako ambaye alistahiki moto. Kwa hiyo nimechunga maslahi yako. Akasikia ile majibu Abu al-Hasan al-Ash'ari, akamuuliza tena, Akamwambia, huoni kwamba atapiga makelele yule kaka yake aliyekuwepo kwenye moto kumwambia Mola wake, ya Rabb, ewe Mola wangu, alimta kama alimta halahu, kama ulivyoijua hali ya ndugu yangu huyo ukamfisha mdogo, faqad alimta hali, bila shaka pia hali yangu ulikwisha kuijua. Falima lam turai maslahati, sasa kwa nini na mimi hukuchunga maslahi yangu kama ulivyochunga maslahi ya ndugu yangu? Wasemaje hapo Abu Ali al-Jubai? Fanqata, pale pale akakatika kimdahalo la kusema akawa hana. Ndipo akatoka Abu al-Hasan al-Ash'ari katika madhhabu ya Mu'tazila, kwamba hii siyo madhhabu ya haki, kusema kwamba Allah ni wajib ayafanye yenye maslahi na waja wake. Hili hapa suali ameliuliza Abu al-Hasan kwa Abu Ali. Abu Ali akakatika kimjadala, hakuweza kuendelea tena. Kwa sababu ni nini? Kwa sababu ni batil juu ya mapote yao ambao kwamba wameyakhitari wakawakhalif ahlu sunnati wal jamaa. Wa ila hawa waliokuja na pote hili la al-i'tizal Mu'tazila kina Wasil bin Ata walikuwa ni wanafunzi wa Hasan al-Basri, walikuwa ni wanafunzi wa Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala. Kwa siku moja katika majlisi ya Al-Hasan alikuja mtu akamuuliza Hasan al-Basri juu ya murtakib al-kabira, anayefanya dhambi kubwa, ni kafiri au ni Muislamu, ni wa peponi au ni wa motoni? Hasan al-Basri rahimahullah akamjibu yule bwana kwamba huyo murtakibu al-kabira hukumu yake ipo kwa Allah, in shaa afa anhu wa in shaa adhabahu, Allah akitaka atamsamehe bure, Allah akitaka atamuadhibu. Mwanafunzi wake Wasil bin Ata akanyosha kidole, mimi katika hilo nina rai tofauti na wewe. Mimi naona kwamba huyo aliyetenda dhambi kubwa kwa kutenda kwake hili dhambi ametoka katika Uislamu, ametoka katika imani, lakini wakati huo huo hajaingia kwenye ukafiri. Sasa yuko wapi? Yupo katika kituo baina ya vituo viwili, kwenye Uislamu hayupo na kwenye ukafiri hayupo, fi manzila baina almanzilatayn. Lakini akifa ataingia milele kwenye moto wa Jahannam. Abu Hasan al-Ash'ari, Hasan al-Basri rahimahullah akamwambia Wasil, wewe i'tazaltana ya Ata, ya Wasil, yani umejikwepesha, umejitenga nasi katika akida kwa hili ambalo umekuja nalo, si lile ambalo sisi tunalitakidi. Akaachana na majlis ya shekhe wake Hasan al-Basri. Kuanzia hapo wakaitwa Mu'tazila, kwa maana watu waliofanya i'tizal, waliojitenga, likawa ni jina la pote potovu katika mapote yale ambayo kwamba yamewakhalif ahlu sunnati wal jamaa. Hawa ndio ambao wanaitakidi kwamba Allah wajib juu yake awafanyie waja wake mema yenye maslahi na wao. Ahlu sunna wanasema hakuna anayeweza kumwajibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mema uliyoyafanya, thawabu alizokupa ni kwa fadhila zake, mabaya uliyoyafanya, adhabu aliyokuadhibu ni kwa uadilifu wake, na wala haulizwi anayoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala, na waja wanaulizwa. Kwa hiyo hayo nilipenda kuyazungumza katika kipande hiki. Wajabat, wajabat, wajabat. Anasema wamurra bijinaza fa uthniya alaiha sharra, likapitishwa jeneza jengine, fa uthniya alaiha sharra, likasifiwa. Uthniya limetokamana na neno athana, na athana wanasema ahlul ilm Watu wa lugha ni kumzungumza mtu kwa yale yaliyokuwa mazuri, na neno sanaa la yustamal illa fil khairi, halitumiwi isipokuwa kwenye jambo la khairi. Amemsifia kwa uzuri kwenye jambo la khairi. Hapa imewekwa sanaa katika jambo la shari. Fa uthniya alaiha sharra, likasifiwa jeneza kwa shari. Wanasema ulama, hapa imewekwa sanaa katika matumizi ya jambo la shari, sio kwa maana yake ya asili. Maana yake asili hutumiwa sanaa katika jambo la kheri. Kwa hiyo hapa wanasema amelitaja ala sabili almushakala, ala sabili almushakala, kuendana sawa lafdhi hii na lafdhi iliyopita, kama ilivyokuja katika Qur'an, wajazaa'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha. Kwa hiyo kule imetajwa fauthniya, hapa ikatajwa fauthniya alaiha sharra. Wajazaa'u sayyi'atin, na malipo ya ubaya, sayyi'atun mithluha, ni ubaya mfano wake. Hii ni almushakala. Wamakaru wa makara Allahu, wakafanya vitimbi. Wa makara Allah, Allah akavibatilisha vitimbi vyao. Kwa hiyo makaru makar, wa makaru makra, wa makarna makra. Hii ni mushakala. Nasullaha, wamemsahau Allah, fanasiyahum, Allah akawaacha. Kwa hiyo kaja nasu nasia, sawa. Jazau sayiatin sayiatun, fa uthniya alaiha khaira, fa uthniya alaiha sharra. Lakini sanaa hutajwa katika yale mambo yaliyokuwa mazuri, mambo yaliyokuwa ya khairi. Imetajwa hapa fa uthniya alaiha sharra, likapewa sifa nzuri ya shari, sio katika mlango wake, bali ala sabili almushakala, ili iendane sawa hii na lafdhi ambayo kwamba imetangulia kabla yake. Lakini haina maana kwamba ya shari yanasifiwa, haina maana kwamba ya shari yanasifiwa. Watatabaat alalsunu laha bishar, zikafuatiliza ndimi za watu wengine kulizungumza jeneza hilo bishari, kwa mengine ya shari. Huyu alikuwa kadha, muongo mkubwa alikuwa huyu, huyu alikuwa ni fatan, huyu marehemu. Alhamdulillah, Allah katustarehesha huyu kutokamana na umauti wake. Huyu alikuwa kadha, uko jangili, huyu alikuwa na wakaba wake, kibaka huyu alikuwa. Kwa hiyo ndimi zikawa zinaendelea kuyataja yake ya shari, na mtume yupo alayhi salatu wassalam. Faqalu, wakasema bi'sa almar'u kana fi dinillah, alikuwa ni mtu mbaya mno huyu katika dini ya Allah. Faqala nabiyullah sallallahu alayhi wasallam, akasema nabii wa Allah alayhi salatu wassalam, wajabat wajabat, umemuwajibikia umemuwajibikia umemuwajibikia. Faqala Umar, akasema Umar ibn al-Khattab, fida laka abi wa ummi, fida laka abi wa ummi, nimtoe fidia baba yangu na mama yangu kwa ajili yako ya Rasulullah. Ni neno la msisitizo, mithili ya kiapo, lakini si kiapo. Faqala Umar, fidan laka abi wa ummi, murra bijinaza au murra bijinaza, lilipitishwa hapa ewe mtume wa Allah jeneza, fa uthniya alaiha khaira, likatajwa kwa kheri, likasifiwa, kwa maana kasifiwa mwenye jeneza lile. Ma huyu mayit ndugu yetu huyu alikuwa mstari wa mbele katika khair, alikuwa ni mwanafunzi anatafuta ilmu, ana jiddia, ana al-ijtihad fi talab, alikuwa huyu yatasaddaq biyaminihi wala ta'lam shimaluhu, alikuwa akitoa sadaka huyu kwa mkono wake wa kulia, huyu mkono wake wa kushoto haujui. Alikuwa ni mtu ana siri katika utoaji wa sadaka na kuwapa maskini na mafukara. Alikuwa akiwasaidia wajane huyu na wasiojiweza. Huyu alikuwa anawakopesha watu na kuwasaidia na kuwakwamua mikopo isiyokuwa na riba. Huyu alikuwa akiwapikia wageni vyakula. Huyu alikuwa ana ikram. Huyu alikuwa shujaa katika mambo ya kheri na mfano masala kama hayo.
Kwa limepita jeneza likasifiwa kwa yaliyokuwa ya kheri, ukasema wewe Rasulullah wajabat wajabat wajabat. Wamurra bijinaza, na likapitishwa jeneza, fa uthniya alaiha sharra, likazungumziwa vibaya kwa shari. Fakulta, ukasema Rasulullah wajabat wajabat wajabat. Yani ni nini hili ya Rasulullah? Ile ya kwanza wajabat wajabat wajabat, ya pili wajabat wajabat wajabat. Ni nini hii ya Rasulullah? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, man asnaytum alayhi khaira wajabat lahu aljanna, yeyote yule ambaye mtamsifia nyinyi kwa mambo ya kheri, mkawa mnasema kuhusu yeye kheri na ataja mambo ya taa kuhusu yeye, basi huyo wajabat lahu aljanna, bila shak itakuwa pepo imemthubutukia mtu huyo. Yule ambaye nyinyi mtamzungumza baada ya kufa kwake kwa kheri, basi huyo wajabat lahu aljanna, imemthubutukia pepo juu yake. Lakini wanasema ulama, hii haina maana kwamba kila atakayetajwa kwa kheri katika mujtama wowote atakuwa huyo amethubutukiwa na pepo. Sivyo hivyo, kwamba kila atakayezungumzwa kwa kheri katika jamii yoyote basi huyo atakuwa kwa mujibu wa hadithi hii amethubutukiwa na pepo. La. Kwa nini? Wanasema tunawaona arraqisun yadhkuruna bikhairin fi mujtama'i arraqisin au yudhkaruna bikhairin fi mujtama'i arraqisin. Tunawaona sisi watu wa miziki, watu wa kucheza dance na mengineyo, wanatajwa pia kwa kheri katika mujtamaa wao. Marehemu fulani, marehemu fulani, yule bingwa alikuwa ni bingwa wa chimenengule, yani kucheza chimenengule alikuwa ni bingwa, alikuwa ni mjuzi wa kwasa kwasa, na alikuwa analea mayatima, ana kituo cha mayatima. Mungu aiweke mahala pema roho yake peponi. Wanayataja mema kwamba alikuwa analea mayatima, anawasaidia mafukara, amewapa watu bajaji wasiojiweza, katajwa kwa wema. Kwa hiyo wanasema ulama, usije ukaelewa kwamba kwa mujibu wa hii hadith kila aliyekufa akatajwa kwa wema katika mujtama wowote amethubutukiwa na pepo. La, sivyo hivyo. Wapi hao? Tutawaona wanasemaje ulama ni akina nani. Kwa hiyo hayo wameyasema ulama kwamba si kila ile ambaye atatajwa kwa kheri baada ya kufa kwake basi tutaitumia hadithi hii kwake yeye kwamba wajabat lahu aljanna. Na wanasema ulama kupitia haya maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, man athnaytum alayhi khaira wajabat lahu aljanna, yule ambaye mtamtaja kwa kheri na kumsifia kwa ya kheri, huyo itamthubutukia pepo. Wanasema wa hadha min ahammi aladilla ala ahamiyati an yakuna lilinsani siratan hasana baina an-nas. Na hii ni miongoni mwa dalili kubwa ambazo hujulisha na kulengesha umuhimu mkubwa unaotakikana upatikane kwa kila mtu, awe na sira nzuri, awe na tabia njema baina ya watu, awe anawanufaisha kwa kuwasaidia, awe anakerwa na shida zao na aangalie jinsi ya kuzitatua. Mtu awe katika mazingira haya na afanye haya lillah, atakuja kupata sifa njema hizi baada ya kufa kwake.
Kisha akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waman asnaytum alayhi sharra, na yeyote ambaye mtamsifia kwa yale mambo mabaya, mambo ya shari, wajabat lahu an-nar, huyo utamthubutukia juu yake moto wa jahannam. Kisha akasema alayhi salatu wassalam, almalaikatu shuhadau llahi fi samaa, malaika ni mashuhuda wa Allah mbinguni. Wa antum, na nyinyi watu, shuhadau llahi fil ardi, ni mashuhuda wa Allah hapa ardhini. Antum shuhadau llahi fil ardi, nyinyi ni mashuhuda wa Allah hapa ardhini. Antum shuhadau llahi fil ardi, nyinyi ni mashuhuda wa Allah hapa ardhini. Kayarudia mara tatu maneno haya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kuonesha msisitizo wa hii ibara ambayo ameisema Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Wanasema ulama, na hapa anawahutubia masahaba aliposema antum shuhadau llahi fil ard, anawahutubia masahaba wake al-akarim radhiyallahu ta'ala anhum, lakini maneno haya yatampata kila yule ambaye atakuwa katika sifa za masahaba min al-iman, katika imani waliokuwa nayo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Kwa hiyo hapa anawahutubia masahaba, lakini kadhalika anawahutubia wale wote watakaoiga nyenendo na taratibu na tabia njema na khulka walizokuja nazo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhina tabauhum biihsan, na wale watakaowafuata al-ansar wal muhajirin. Kwa hiyo sio peke yao wao wameambiwa maneno haya, bali wameambiwa wao na wameambiwa wale watakaowafuata wao katika imani, katika wasfu wa imani. Kwa hiyo mu'tabar, kinachozingatiwa ni shahada za ahlul fadli wal iman was sidq. Ushuhuda huu ambao Rasuli alayhi salatu wassalam amewaambia masahaba, nyinyi ni mashahidi wa Allah ardhini, nyinyi ni mashahidi wa Allah ardhini, nyinyi ni mashahidi wa Allah ardhini. Si kila mtu, si kila mtu, bali ni ushuhuda utakaotoka kwa ahlul fadli wasidq, watu wenye fadla, watu wenye ukweli ambao wamefanya na kuonesha ukweli kwa mujibu wa walivyotakiwa na Allah tabarak wa taala. Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Kwa ahlul fadli wasidq, waliokuwa na fadla wakawa na ukweli, ukweli fil aqida, ukweli fil aqida. Na ukweli fil aqida kama wanavyosema ulama unapatikana bimulazamati tauhid wajtinabi shirk, kulazimiana na tauhid na kujiepusha na shirk, wa mulazamati sunna wajtinabi albid'a, kulazimiana na sunna na kujiepusha na bid'a. Huu ni ukweli katika aqida. As-sidqu fil aqida yakunu bimulazamati at-tauhid wajtinabi shirk wa mulazamati sunna wajtinabi albid'a. Kwa hiyo ukisema kwamba huu ni ushuhuda, lakini wanaokusudiwa na maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam, antum shuhadaullahi fil ardi, kama wanasema ulama, ushuhuda unaozingatiwa ni wa ahlul fadli wasidq, wa watu wenye fadla na ukweli, kwa maana wa kweli katika aqida ni wale wanaolazimiana na tauhid wakajiepusha na shirk, wale waliolazimiana na sunna wakajiepusha na bid'a. Hao wanapomsemea mayit kwamba huyu alikuwa kadha wa kadha wa kadha, hao ndiyo mashuhuda wa Allah, sio wafuasi wa wanamuziki wala si wafuasi wa wanamaigizo kwamba marehemu fulani alikuwa kadha alikuwa kadha. Huu ushuhuda wao hauzingatiwi, bali ni ushuhuda wa ahlul fadli wasidq, kama wanavyosema ahlul ilm, kama wanavyosema ahlul ilm. Naam, sio ushuhuda wa watu mafasik, sio ushuhuda wa watu mafasiki, kwa sababu wao na wale ambao kwamba wameshabihiana nao, ushuhuda wao haupokelewi, Haupokelewi wala hauzingatiwi, wala ushuhuda, wanasema ulama, wala hautakuwa ni ushuhuda wa yule ambaye baina yake na maiti kulikuwa na uadui baina yao, pia haukubaliwi ushuhuda wao. Kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa baina yao kuna uadui, na ushahidi wa adui haupokelewi, ushahidi wa adui haupokelewi. Wa fi riwaya, na imekuja katika riwaya, walmu'minuna shuhada'u Allahi fil ard, na waumini kwa ujumla, waumini wakamilifu wa imani ni mashuhuda wa Allah ardhini. Kisha akasema inna lillahi malaikatan, hakika Allah ana malaika wake maalumu, tantiqu ala alsinati bani adama, wanazungumza kupitia ndimi za watu, bima fil mar'i min alkhairi washar, kwa yale yaliyokuwepo kwa mtu fulani aliyekufa katika yale ya kheri au katika yale ya shari. Kwa hiyo anayezungumza ya kheri juu ya mtu aliyekufa si kila mtu, bali kuna ndimi ambazo hutumiwa na malaika wa Allah zikataja kupitia ndimi za watu, malaika wakasema kupitia ndimi za watu juu ya wafu waliokufa katika kheri au katika shari. Ndio maana amesema al-Imam Abdul Rauf Al-Munawi rahimahullahu ta'ala, lam tazal sunnatullahi jariyah fi abidihi biitlaqi alsinati bis-sana'i wal-madhi, haitoacha kuwa sunna ya Allah na taratibu yake ni endelevu. Haitoacha kuwa sunna ya Allah na taratibu zake ni endelevu, fi abidihi, kwa waja wake duniani, biitlaqi al-alsina bis-sana'i wal-madhi, kwa kuzitumia ndimi ambazo zitatoa sifa njema na sifa nzuri, litayibina al-akhyar, kwa wale watakaokuwa wazuri waliokuwa wabora. Sunna ya Allah ni endelevu, itaendelea. Waliokuwa wabora at-tayyibin al-akhyar watazungumzwa na ndimi hizo, na hiyo ni sunna ya Allah endelevu. Wadham lilkhabithina al-ashrar, na sunna ya Allah itakuwa ni endelevu, haitosimama kuwazungumza vibaya, yani ndimi kuwazungumza vibaya, lilkhabithina al-ashrar, wale waovu, watu wa shari. Nini kusudio? Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, ili Allah hapa hapa duniani apambanue, apembue hili na hili, baya kutokamana na zuri, fi hadhihi dar, katika maisha haya ya duniani hapa hapa. Wayankashifu al-ghita, na kiondoke kizibo, kiondoke kizibo bilkulliya, kwa ujumla wake, yauma alqarar, siku ya kiyama. Kwa duniani hapa hapa mtu atasemwa na watu kwa kheri au kwa shari, na hilo litakaa wazi zaidi akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo amesema kwenye kitabu chake Faidhul Qadir rahimahullahu ta'ala. أخرجه البخاري ومسلم والنسائي والترمذي وصححه وابن ماجه والحاكم والطيالسي وأحمد من طرق عن أنس، والسياق لمسلم، والرواية الأخرى لابن ماجه، ورواية لأحمد والبخاري، والزيادات كلها إلا التي قبل الأخيرة لأحمد وللبخاري أو الأولى منها، وللحاكم الأخيرة وصححها ووافقه الذهبي وهو كما قال. وأخرجه أبو داود والنسائي وابن ماجه والطيالسي وأحمد من طريقين عن أبي هريرة، والزيادة الأخيرة للنسائي عنه وإسنادها صحيح، والطريق الأخرى إسنادها حسن.